KTN News.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta hii leo amejumuika kwenye chakula cha mchana na Naibu Rais William Ruto. Mkutano kati ya rais na naibu wake unajiri wakati baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wakitishia kuwasilisha hoja bungeni ya kumng'atua Ruto mamlakani. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Jumba la Harambee Annex afisini kwa naibu rais William Ruto. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mgeni wa naibu wake jua likiwa utosini. Mkutano ukijiri ambako duru zinaarifu viongozi hao miongoni mwao gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko walishiriki chakula cha mchana. Mkutano ukijiri wakati joto la kumng'atua naibu rais William Ruto likiibua kiwewe miongoni mwa wandani wa Ruto.
The threshold for the removal of the deputy president on constitutional grounds is much lower than going through a criminal trial or a criminal prosecution.
Wadau wa Ruto wakifasiri mkono fiche wa Raila Odinga kwenye matamshi ya James Orengo.
Orengo, you are at liberty to bring the impeachment motion of the deputy president. What I will tell you is that it will turn to be a motion of confidence and not motion of inconfidence on the deputy president.
They want to test their relationship with the president. Are we with the president or is the president with the deputy president? Because that is the only time they will see the Jubilee numbers in the house standing with the deputy president or with them. If they stand with the deputy president, they will know we are not welcome in this home.
We are telling them Kenya is a democracy. If you want to be the president of Kenya, Raila Odinga, because all these people are your hirings. If you want to be the president of Kenya, there is only one way. Present yourself to the people of Kenya.
For our party Jubilee, we are experiencing through what many families experience in this country. That a husband whom we call a father meets a mpango wa kando on the road. He brings the mpango wa kando in our house, and then the mpango wa kando begin to say that these children are emaciated, we should throw them out. But unfortunately, this party called Jubilee, we as the children of Jubilee Party, we are grown-ups, we are men and women enough to say we can't allow this to continue.
Chama cha Jubilee kimekumbwa na misukosuko tangu maafikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Pande mbili zikiibuka chamani, moja inayounga mkono maafikiano hayo na wale wandani wa Ruto wanaotilia shaka mwafaka huo. Baadhi ya wabunge wakidaiwa kushinikiza mkutano wa chama kutatua misukosuko hiyo, hata baadhi yao kutishia kususia hotuba ya rais kwa taifa ulioratibiwa kufanyika tarehe 4 mwezi ujao. Kiranja wa walio wengi bungeni Ben Washiali na kiongozi wa walio wengi Aden Duale wakijumuika na rais na naibu wake leo. Duru zikiarifu mkutano wa leo uligusia masuala ya msingi kwenye hotuba hiyo ya rais kwa taifa.
Excellency, how was the lunch?